Mtazamaji, licha ya kuwepo kwa juhudi kabambe za kuwasaidia watu walio na ulemavu nchini, ni machache ndiyo husemwa kuhusu watu wanaowatunza. Wazazi na watu wanaowatunza watu walio na ulemavu wanakabiliwa na changamoto nyingi, huku wakikosa kupata usaidizi wowote kutoka kwa serikali au jamii. Kongamano la nne la taasisi ya elimu maalum liking'oa nanga siku ya Jumatano chini ya kauli mbiu ya kuhusishwa na kuhamasishwa kwa wazazi, mwanahabari wetu Yusuf Farah anaorodhesha baadhi tu ya changamoto ambazo wakumba watu wanaowatunza watu walio na ulemavu.
Katika kijiji Gitambaya katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, Sami Kithuku anampeleka mwanawe Solomon Mwangi nje ya nyumba yao ili kumwezesha kupunga hewa. Kithuku amekuwa akimshughulikia mwanawe ambaye ni mlemavu kwa muda mrefu na anakiri kuwa jukumu hilo sio rahisi.
Mambo ya kama kuoshwa, kukula, mambo kama yote lazima tumfanyie, kumpeleka kila mahali, haja ndogo, haja kubwa, sio kitu rahisi, lakini huwa tutajaribu. Wakati mwingine hata inanifanya labda nashindwa kufanya mambo zangu mingi kwa sababu lazima tu alternate.
Mara nyingi Kithuku analazimika kuacha kazi yake ili kumshughulikia mwanawe. Hata hivyo, Kithuku anasema kuwa mengi yanapaswa kufanywa ili kusaidia familia kama hizi kupata ujuzi unaohitajika na vifaa vya kuwatunza ipasavyo watu wa familia walio na ulemavu.
Wale ambao wanaficha watoto kwa sababu wako physical challenge ni makosa sana. Wawapende, wakae na hao, watembee na hao, wawafanyie kila kitu kama mtoto wa aina yoyote ile.
Ni kutokana na haya ndipo taasisi ya elimu maalum KISE imepanga kongamano la siku 2 linaloangazia uhamasisho na kuhusishwa kwa wazazi katika majukumu hayo maalum.
These are parents or even caregivers of children with special needs and disabilities, because they require a lot of support, not necessarily financial support, but even support on the know-how on how to take care of their children, where to go for functional assessment, where to go to access different services.
Kongamano hilo litafanyika baina ya siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi huu hadi Alhamisi tarehe 24 mwezi huu. Kongamano hilo la siku 2 litaleta pamoja wadau katika sekta hii, wazazi na watu wanaowatunza watu walio na ulemavu ili kusimulia masaibu yao na kuelezea njia bora zaidi ya kuwatunza watu walio na ulemavu.
Our suggestions to be able to make policy briefs which have got recommendations to various collaborators or partnerships and even the government to inform policy and even practice in terms of strategies so that they can be able to empower parents to engage actively in education of their children.
Kongamano hilo la siku 2 pia litagusia jukumu la wazazi katika kuwashughulikia wanafunzi wanaoishi na ulemavu, kupigania haki zao na kuhusika kwa jamii katika kuwajumuisha kwa maeneo maalum.